Kwa majina naitwa Hassan Rajabu Mnyikondo, diwani wa kata Msoga, lakini mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa kunitembelea kuja shamba au kuja kwenye sehemu ya ninazofanya shughuli zangu. Mimi leo nakushukuru kwa kunitembelea kuja shamba kwa sababu mimi najishughulisha na mambo mawili tu, kilimo na ufugaji. Na kwa kweli nichukue fursa hii kuambia wanasiasa wenzangu kwamba katika maisha ya kawaida sisi sio waajiri, kwa sababu sisi ni kuwatumikia watu. Na sasa huwezi kutumikia watu kama huna kipato. Mimi katika maisha yangu nimejikita kwenye maeneo mawili. Nimejikita kwenye kilimo na ufugaji. Na hivyo shime wanasiasa, siasa lazima uwe na uchumi. Na uchumi ni kwamba, kwa mfano mimi mwenyewe nimechagua mambo mawili, kilimo na ufugaji. Lakini chochote kile ambacho wewe unaweza kupata kipato ndio haswa kama mwanasiasa unatakiwa ufanye. Na ufanye kwa sababu sisi tuna jukumu kubwa ya kuwahudumia watu. Huwezi kuwahudumia watu kama una uchumi. Sasa uchumi maana yake ni nini? Ni kwamba inakupa fursa ya kuwa na shughuli yoyote ya kufanya. Na shime kwa wanasiasa, kwa kweli naomba niwasihi sana wanasiasa wowote wale, yeyote aliyochagua kazi ya siasa, ni lazima tuwe na shughuli ya kufanya, tuwe na uchumi ili angalau usiweze ukarubuniwa hata na vitu vidogo. Mimi binafsi nimshukuru sana ndugu yangu, mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu yeye kwetu ametufundisha darasa kubwa sana. Unajua yeye amestaafu urais, lakini leo anakuja shamba huku anajihusisha na kilimo na ufugaji. Na kwa kweli katika maisha yangu nimepata darasa kubwa sana kwa mzee wangu. Lakini vile vile nimshukuru sana mbunge wa jimbo la Chalinze. Yaani msimuone tu yuko Dar, lakini na yeye anajishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinampatia kipato, hususan kilimo, ufugaji, jambo ambalo na si mimi kama kijana mdogo sana kwa madaraka nimeona nijifunze kupitia kwao, na ndio maana nimechagua mambo mawili ya kimsingi katika maisha yangu, huwa nalima na kama hivyo mlivyoona, lakini vile vile nafuga.